Bwana, leo nimeshuhudia moja ya nusu fainali bora zaidi ya Confederation ndani ya ardhi ya Tanzania alipigwa Sheikh Abeid pale Arusha. Tumeshuhudia nusu fainali nyingi nyingi nyingi, lakini leo ni nusu fainali ya kipekee sana. Wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Coastal Union ilikuwa fainali moja nzuri, fainali ya bato moja nzuri zaidi, lakini quality, uwezo wa wachezaji wa klabu ya Simba, high level ya wachezaji wa Simba imeenda kuamua mechi. Mechi ilikuwa nzuri, timu zote zilianza kwa kusomana zaidi, na inaonekana Coast walijaribu kuheshimu Simba, kuwapa wacheze mpira na walikubali kukaa nyuma kupaki basi, lakini kilichotokea pamoja na kukaa nyuma na kupaki basi, quality ya wachezaji mmoja mmoja, Clatous Chota Chama, Libasse Gueye, Neo Maema, Kante, Elie Mpanzu Kibisawala, quality ya wachezaji imeenda kuamua mechi. Quality ya wachezaji, kuna muda timu zinaweza zikawa zinacheza mechi ikawa tight, mechi ikawa ngumu, battle tough game, lakini inafikia stage baadhi ya mchezaji mmoja mmoja wanaamua game. Ndio ilivyotokea leo kwenye nusu fainali ya Simba na Coast. Coast wamecheza mchezo mzuri sana, wameheshimu Simba, wamekubali kukaa nyuma, wamewapa Simba wacheze mpira, lakini yote kwa yote quality ya wachezaji imeamua mechi. Goli la mapema la Libasse Gueye, goli zuri, goli la kitaaluma, goli linadhihirisha kwamba ni mchezaji wa kimataifa. Libasse Gueye Msenegali haswa anapiga goli moja zuri, kevu ya viwango vya hali ya juu, goli la Dickson Kibabage, goli la kujituma, juhudi, bidii, anapiga goli. Lakini penati iliyosababishwa na Mligo, speed, hard work ya kuingia ndani ya boksi, anamlazimisha beki wa Coastal Union kufanya makosa. Ile beki wa Coastal Union halikuwa hana shida, hakupenda kufanya makosa, lakini ni lazima, kwa sababu Mligo tayari ameshaingia ndani ya boksi na amesha dribble, lakini beki wa Coast akajikuta na mkwaa Mligo anafanya mazambi. Lucien Deruke anapiga penalty ya viwango vya hali ya juu, penalty anazilisha kwamba ni beki wa kimataifa, lakini yote 9-10, goli la nne la Clatous Chota Chama, moja ya goli bora sana, anaendelea kufunga magoli bora, anazilisha kwamba yeye akivaa jezi ya Simba anakuwa ni another level players. Chota Chama nje ya boksi anatulia na mpira, anapokea pasi kutoka kwa mwalimu, anatulia kwa viwango vya hali ya juu, anapiga kevu moja nzuri sana, goli moja la viwango vya juu, anamsafirisha golikipa Coast kutoka engo ya kati mpaka kufika kaskazini mwa goli. Chama anaendelea ufalme wa kufunga magoli bora ndani ya ligi Tanzania. Niseme tu kwa Tanzania kwa karne hii ya miongo ya miaka 5 mpaka 10, Tanzania hatuja kupata mchezaji mwenye knowledge ya mpira ndani ya uwanja kama Clatous Chota Chama. Utulivu wa hali ya juu. Angalia pasi anavyopokea kwa mwalimu, hana pressure, anatulia, anaangalia, anapiga. Alikuwa hana muda kureceive mpira, yaani mpira unakuja tayari mindset yake kashajua upeleke wapi. Hakuwa muda kureceive, yeye akashuti moja kwa moja akaipatia Simba bao la nne. Niseme ni moja ya mchezo bora zaidi, nusu fainali moja bora. Coast sio kwamba alicheza vibaya, Coast alicheza vizuri zaidi, lakini quality ndiyo imeamua game. Na niseme tu kwa Simba ya sasa hivi, binafsi naungana na Hans Rafael, kwa Simba ya sasa hivi hakuna kitu kigumu Tanzania kama kukutana na Simba. Ukweli useme, hakuna kitu kigumu kwa sababu Simba sasa hivi inajicheza kwa kujitolea. Angalia center back tulivu, angalia Tule Deruki, moja defense iliyotulia, moja defense bora kwa kutokea katika ligi ya Tanzania. Deruki ana utulivu, Tule ana utulivu. Angalia Kante anavyojua kuwalinda center half zake. Kante anacheza namba 6 ya hali ya juu, anashuka chini. Deruki ana enjoy, Tule ana enjoy kwa sababu Kante anashuka sana chini, anafanya center half za Simba zinjoy. Mashuti kwa Kasali sasa hivi hayaendi, block kati ya Tule na Deruki zina block namba 6. Angalia utulivu wa Neo Maema South Africa, moja midfield bora zaidi, anatulia na mpira, anaangalia, anakaa nao. Kagoma sasa hivi na anacheza. Kuna kipindi ilikuwa nafika stage Yusuf Kagoma alikuwa sio kiungo mchezeshaji, alikuwa kiungo mvunja kuni, mkabaji, lakini sasa hivi kwa jinsi Simba inavyocheza, Kagoma anapasia, anacheza, anapiga pasi zinafika, zinaonekana. Yote kwa yote kutokana na midfield ya Simba ilivyotulia. Kante naweza kusema ni general midfield combative, moja ya kiungo bora mwongozaji kwenye ada ya ukabaji, anacheza vizuri, anafundisha jinsi ya kucheza eneo la katikati. Simba sasa hivi imebadilika kwa sababu timu nzima inacheza winga zote, Libasse Gueye, Mpanzu, Aula, Chama, timu inacheza. Ndio maana tunaona Simba inacheza bila namba 9 kwa sababu wachezaji wanacheza. Hizi karibuni ni mechi mbili, Simba inacheza bila namba 9. Selemani Mwalimu last game dhidi ya Mbeya City, ushindi wa bao 1, Selemani Mwalimu anatokea benchi. Simba ilianza bila namba 9, Mpanzu anacheza namba 9 kivuli. Na hiyo alicheza hata kwenye dabi ya Kariakoo ya sare 2-2. Yaani Simba anatumia namba 9 kivuli. Na ukitaka kuamini hivyo, angalia jinsi wakiwa anacheza. Unakuta Mpanzu anashuka chini, Chama yuko chini, Libasse Gueye winga. Yaani namba 9 hamna kitu. Anapopata mpira kwa sababu anakimbia. Mpanzu ana mbio, Libasse ana mbio, Chama ana mbio. Mpaka sasa Chama sasa hivi anakimbia. Yaani Chama mpaka sasa hivi anakimbia. Simba haina namba 9, namba 9 kivuli. Unakuta wote wakipata mpira wanakuja kukaba, wakipata mpira wameshafika golini kwa sababu wachezaji wana spidi. Libasse ana spidi, Mpanzu ana spidi, akicheza Aula ana spidi. Mechi ya pili tunashuhudia Simba inacheza bila namba 9, ina score magoli 3 bila namba 9. Yaani bila namba 9 wana uwezo kushinda goli 3. Simba ni moja ya timu hatari sana kwa sasa hivi. Ni moja ya timu bora. Hakuna kitu kigumu kama kucheza dhidi ya Simba. Tusubiri kesho tuone Azam dhidi ya Yanga katika nusu fainali ya pili, halafu tutajua fainali inaendaje. Lakini katika 80% nampa nafasi Simba ya kuweza kutoa kombe. Napo dabi ni dabi, sijadharau dabi. Dabi ni dabi, Yanga anaweza kufanya chochote, dabi ni dabi, lakini nampa 80% Simba kushinda kombe la CRDB, na huu ni ukweli. Endelea kubaki Makumba Sports kwa taarifa zaidi za michezo na kispoti.